Tunashukuru kwa rais wetu aliyetuletea barabara, maana tulikuwa tunapata shida namna ya kuvusha mizigo yetu, mazao yetu. Tunamshukuru sana rais wetu.
Naitwa Godwin Stefano Swira. Kwanza nianze na changamoto ya barabara kabla hajaanza kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Hapo zamani barabara yetu ilikuwa na usumbufu wa kukwama magari, usumbufu wa kusafirisha mazao yetu tukilima, tunavyosafirisha labda kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo changamoto ilikuwepo nyingi, watu walikuwa wanaogopa kuingia na magari yao huku kwa kutokana na ubovu wa barabara. Kwa sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kutokana na kutuona kutuletea hela za kutengeneza hii barabara, kwa sababu hii barabara itaturahisishia usafirishaji wa mizigo na itaongeza changamoto ya biashara kutokana na wenzetu wa Malawi walikuwa wanapitia njia ya Karonga, sasa hizi wanaweza kupitia njia ya Ileje kwenda Mpemba. Kwa hiyo tunamshukuru.
Naitwa Bupe Anangise Kandonga, naishi kijiji cha Isongole. Kama wilaya ya Ileje ilikuwa nyuma sana, barabara ikija huku kwetu tutafaidika, biashara zitaenda, tuweze kulea watoto na kusomesha watoto mashuleni.
Barabara hii ina manufaa sana. Tunapotoka Mpemba kuja Isongole, manake ndani ya wilaya ya Ileje, manake tunaunganisha wilaya ya Ileje pamoja na wilaya ya Momba, yani Tunduma. Lakini pia tukishafika Tunduma tumeunganisha na mkoa wa Mbeya, na ni rahisi kwetu kufika mkoani kwetu Songwe, lakini pia na mkoa wa Mbeya kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tunaweza tukatembea hapa mpaka Mbeya, Mbeya Dar es Salaam kwa kukanyaga lami. Yale na ahadi iliyozungumzwa na Mheshimiwa Rais kwamba iko siku ndoto za Tanzania zitatokea kwamba watu wanatembea kwa lami toka kona moja hadi nyingine. Lakini pia manufaa ya barabara hii mengine ni kwamba imeshaunganisha na nchi ya Malawi. Sasa nchi ya Malawi ni pia ni wananchi wa kule ni watumiaji wakubwa wa barabara yetu kwenda kupata mahitaji katika miji mbalimbali, mji wetu wa Tunduma, Mbeya na hata Dar es Salaam. Wana matumaini makubwa na kupongeza sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa wanayoifanya hivi. Na barabara hii hapa ilipofikia ni kwamba bado tuna kipande cha barabara kitakachounga kutoka hapa Ileje, yani Isongole, mpaka Kyela. Kwa hiyo inatuunganisha kwa upande huu wa kusini zaidi mpaka Kyela, wilaya ya Kyela, ambayo pia ina barabara hii ina kiwango cha changalawe, lakini imepunguza umbali wa kufika Kyela kama mtu anatokea Tunduma au anatokea Mbeya kwa kupitia hii. Na kwa kijiografia ndani ya nchi ya wenzetu wa Malawi, kama mtu hakutumia boda ya Kyela Kasumulu kule, basi kuna unafuu zaidi wa kutumia boda hii ya Isongole kufika katika maeneo ya kibiashara kama Dar es Salaam, Mbeya na hapo Tunduma. Sasa manufaa ya barabara hii kwa kweli ni ukombozi mkubwa. Itakapokamilika itatufanya biashara ndani ya wilaya Ileje kuongezeka kuwa za hali ya juu. Tumeona tuna